Ndio yaani wewe ndio queen wa Kenya ama wewe ndio queen wa Afrika? Unataka kufanya tu vitu sisi ati sisi wanaume tukiona tunyamazie. Sisi tunakwambia Akothee, wewe ni mama mzee, umepita stage ya kuzaa. Sasa hii wewe ni scrap, inafaa uende upimwe. Wacha kung'ang'ana na wacha kufanya vitu za ujinga ukienda kwa media kuaibisha wanawake. Wewe umeaibisha wanawake, si hata ni kitu ingine, umewaibisha. Hiyo tabia ndio tunasema saa hii hakuna haja ya kudate msichana mwenye anavalia vitu fupi fupi. Huyo mtu kama huyo ni mtu anajiuza, ako kwa soko. Vitu kama hizi za Akothee, ako na watoto, ako na watoto wakubwa, lakini angalia vitu zenye anaenda kufanya kwa Indah. Ile show hata hukuwa umealikwa, wewe ulijipeleka kama mtu unaenda kujiuza. Ama nyege zilikuwa zimekushika ukaona wacha niende nidande na Indah. Ulikuwa unamlaani. Huyo ni mtoto wako, unamlaani, unamtolea matako ya uzee, unamuonyesha aone sasa wewe ndio ati wewe sasa yeye ndio wewe ndio mwanamke. Wewe ulienda kulaani Indah juu umeona nyota ya Indah inang'aa. Sasa unaenda kumlaani ukitoa nguo uchi wako nje ataone. Mimi naambia Akothee kuanzia leo hii ndio kwa sababu Nyako alikuwa anakutusi. Nyako alikuwa anakutusi. Kumbe alikuwa anakutusi ukweli, alikuwa anajua ukweli, alikuwa anakujua. Watu wakaanza kumkejeli wakasema Nyako ni mbaya, Nyako ni mbaya. Kumbe Nyako alikuwa anajua kitu anaongea. So saa hii sisi tunakuambia we mama. Wengine wamesema ati hiyo kuvaa huku kuvaa kwako ni mavazi zako. Kila mtu asiongelee vibaya. Sisi hatukuongelei vibaya, sisi kitu tunakuambia jiheshimu. Hata ukuwe na pesa kiasi gani, jiheshimu. Si hata ukiwa na pesa, na hii pesa si ati umepata kwa kuimba. Hii pesa umepata kwa kunyang'anya wanaume. Umeibia wazungu pesa ngapi? Wimbo moja yenye uliimba tu na Diamond, hiyo ndio yenye unasema ati wewe sasa ulikuwa msanii. Ndio ukapata hiyo pesa, kama si kuibia nini? Kuibia wazungu, ukaibia wa Nigeria, ukaibia vile unazaa nao, ulikuwa unauza mwili kwa pesa. Ukishazaa unatoroka na watoto, unaachanisha hao wanaume. Sasa leo hii umeamua tu ujijuzi, ati ukuje tu sasa ukiwa umevalia suari peke yake suari za black, ati kuonyesha watu ati wewe sasa ni mwanamke, ati umekuja kudance. Kudance gani hiyo? Mbona show zako zenyewe zenye ulikuwa unafanya na kina dada, mbona uko unavalia hivyo? Kama si kwenda kuharibia, kulaani mtoto wa mtu. Wewe ulikuwa unalaani Indah, si uongo, mimi nasema ukweli. Huyu mama alikuwa analaani Indah. Ile kitu alikuwa anafanya viatu, alikuwa anafanya kitu ya kufurahisha watu. Yeye alikuja na njia zake za kwenda kulaani Indah. Juu miaka yenye Akothee ako naye si miaka yenye unaweza sema ni ya Indah ako naye. Indah ako na kitu kama tuseme kama imeenda sana ako na 27 years. Lakini mtu anatoka tu huko anaingia kwa stage akiwa amevalia vibaya mbele ya watu wakubwa. Wakina Millie Odhiambo wako pale. Watu wengi walikuwa pale. Watu wenye wako na pesa, waheshimiwa. Lakini mtu unaenda tena unakaa mbele. Ati watu wakuchungulie. Waone ati wewe ndio sasa, wewe ndio ati wewe ndio umevaa. Na kuambia ulijiaibisha. Hata uliaibisha paka hata familia ya mwenye mahali msichana wake ameoleka. Akothee, unafaa ujiheshimu sasa, mahali umefika inafaa ujiheshimu. Vitu zenye unafanya miaka inaenda. Umepita stage ya kufanya vitu za ujinga kama hizo. Kuna watu wanafanya vitu lakini wewe nazo zako zimefika mahali, imefika extent yenye tunasema wewe tu ni wewe, si ati kitu kingine tunaweza kuambia wewe, tunakuambia tu wewe ni malaya. Hata malaya wa hapa town wanajiuza, lakini uwezo ukapata wamekaa vitu kama hizo zenye ulikuwa umevalia. Wanajiuza, lakini wajai kaa style yenye ulikuwa umekaa hivyo. Kama unataka kujiuza online, unataka kujiuza kwa kamera, usiende kwa show za watu kujiuza huko. Chukua kamera, weka hapo, jiuze. Useme wewe ni single mother na uko na watoto wenye wako na miaka fulani, wengine wako na 30, wengine sijui wako na miaka ngapi, na wewe mwenyewe uko na 50. Ndio unakuja kwa media sasa kuanza kuonyesha watu uchi yako. Kama ulitaka vizuri basi ungetoa tu, ungekuja bila suari. Ukuje uchi hivyo watu wakuone ulikuwa unataka kuonekana kuma yenye wa nini wazungu wamepitia, Waafrika wamepitia. Sasa hiyo ndio unakuja kuonyesha Kitu yenye imeshaoza, sewage. Ndio ulikuwa unakuja kuonyesha watu sewage yako. Unaonyesha watu sewage yako, watu waone sewage yako. Sewage yako inaenda kunukia Indah mpaka Indah akashindwa kuimba. Juu anasikia harufu ya sewage yako. Wewe nakwambia we mama, we ni mjinga. We ni kondoo. We ni umbwa. Kitu yenye umebaki tu kufanya ni kitu moja. Uende kwa choo za mtu mwingine kama umetoa matiti zimelala kama slippers hivyo. Sasa enda uende kwa choo zingine sasa matiti zikiwa zimelala. Unajua hao watu wenye wanajifanya wako na pesa, hao wanawake wanajifanya wako na pesa. Inafika extent ati wakiona wao wako na pesa wanaweza fanya kitu yoyote. Kama ulikuwa unataka kwenda viral, ungetoa hizo nguo zote, ubaki uchi vile ulizaliwa. Na ujipanulie hizo vitu zako upanue huko watu waone. Wewe ulikuwa unafikiria hizo hiyo nini yako, hiyo kuma yako ni mzuri. Watu wako huku nje na wajaifanya vitu za ujinga kama hizo. Wewe nimekwambia nikirudia, uache kulaani watoto wadogo. Wacha kulaani Indah bado ako na future. Ako na dream zake. Si ati unakuja kumlaani mapema. Hakuwa amekuita uende umlaani, uende umuonyeshe matako zako zenye zimezeeka. Umejipaka mafuta ati ionekane, lakini ukininipa inakaa kama chuma yenye imerust. Hizo vitu, hizo matako zako zimerust. Kuma ndio inanuka sewage, unakuja na siwari ya black ya mizimu. Umeweka uchawi hapo ndani, ati unalaani hapo Indah. Kwani nani wako wanajua wenye wako wanajua walikuwa nafikiri umekuja show, lakini ulikuwa umekuja kukulaani nini? Kukulaani huyu kijana. So inaambia nani? Inaambia Akothee. Wewe kitu umefanya sio kitu sioni imefurahisha wewe mwenyewe tu imekufurahisha. Lakini kwa wale werevu, wewe kitu yenye ulikuwa unafanya, wewe ni laana ulikuwa unatupia yule kijana. Na tena mtoto wako msichana wako sijui hata sasa kwa boma yenye ameoleka anatembea aje. Sijui sasa anatembea aje. Hata sasa hawezi akakosana na mama mkwe. Hawezi akakosana na mtu. Juu akikosana na yeye watamwambia hukuona kitu yenye mama yake alikuwa anafanya kwa mitandao. Hukuona kitu yenye mama yake alikuwa anafanya. The same same itafika mahali. Ndio kwa sababu ulikuwa unabishana na mtoto wako kwa nini? Kwa kijana mmoja. Na uone uzee imefika. Watu huku nje wako na heshima zao. Wamama wako huku nje wako na heshima zao. Lakini huwezi ukapata hata wenye wanajiuza, utawapata wanajiuza na wameenda na suruali tupu kwa nini kujiuza? Wewe unatoka unaenda kwa show ya nini? Ya Indah. Unaenda ukiwa uchi. Alafu tena sasa hivi wanakuambia ukweli, unakuja unasema ati pesa zako ndio zinafanya kazi. So pesa zako kama ndio zinafanya kazi ama ni mode inafanya kazi. Sasa sisi watu wasiongee. Mimi nimekuambia Akothee, wacha nirudie nikikwambia hivi. Wewe hauna kitu ya maana saa hii yenye unaweza jiringa nayo kwa mwili. Kila kitu kwa mwili imezeeka. Kuanzia kwa matako imezeeka. Hiyo private part yako imezeeka. Hakuna kitu kingine utalinganisha saa hii na wao wasichana wenye wako saa hii. Hata size 8 amekushinda mbali. Tuko na wasichana wako hapo wamekushinda. Wako na shape. Wewe wacha hizi vitu zako zimajako zimekauka kama chuma ya nini? Ya doshi hapo unakuja kuringia watu nayo kwa mitandao hapi, ukitoka kwa mitandao watu wakuone. Hizo peleka kwa nini Tononoka waende wazisiage. Si hata kwenda kupeleka kwa nini? Unadhani na matako yenyewe hata itingiki. Imekauka kama nini, kama maiti. Asanteni.